Unajua naweza kufukuza hapa. This is a crime scene.
Wewe ndio nitafukuza wa kwanza.
Mimi ndio mdosi. Lakini hamfanyi poa. Hamfanyi.
Kesho ama leo?
Ah, hiyo kitu ya leo tu. Haiwezi lala.
Leo itakuwa.
Eh.
Jana nimesikia mlio sana nikashtuka sana, nini inafanyika. Nilikuwa nafikiria ni transformer imelipuka huku, kumbe polisi wamevamiwa huku. Mimi jambo yangu ya kwanza inaenda kwa Kipchumba Murkomen, waziri mkuu wa maafisa. Kitu ambacho nakuomba Kipchumba Murkomen, ushughulike na hata mapolisi ambao wako reserve, maana hawakui considered, wanawachwa tu kwamba wako huko huko kuna amani. Hapana, huku kwamba pia kuna watu ambao wanaweza wavamia, na polisi wetu wameuliwa na tusikii vizuri, tumekasirika hapa kama wakaji na hatufurahii hii kitendo hata kidogo. Tunaomba tu Kipchumba Murkomen ishughulikie hiyo mambo, hao ambao waliimba bunduki patikane, na hata polisi wakiletwa hapo wasiletwe watatu, polisi waletwe hapa kama sita saba, wakuwe considered, kwa sababu hatuwezi kuwa tunaletewa polisi watatu walinde kijiji mzima. Polisi ingine station iko Lukongo, ingine iko hapa mpaka Iwaya. Hatuwezi kubali kama wakaji wa hapa.
Nahuzunika sana kusikia sikitiko la polisi kukufa hii area. Nashangaa sana. Tuko na wanafunzi hii area wanaenda shuleni mapema, hatujui tutafanya aje. Mheshimiwa Naicca, ulituletea serikali tusaidie jameni, tuongeze serikali ikuwa nne watano ili watusaidie hii area tafadhali. Wamama wanalia jameni, Mheshimiwa Naicca jameni, tusaidie hii area, bado tunaumia. Askari wameua askari mmoja, wengine wamepata majeraha. Tuko na huzuni sana, tunalia serikali, hebu tuongeze serikali ingine tusaidie.
Sasa mimi chenye naomba tu walete polisi wengine waongeze na stima na CCTV. Juu mimi ni Mukuru village elder. Omwama akinipigia simu saa 3 siwezi nikafika hapo. Kwa sababu gani? Sina silaha yoyote. Na hiyo vitendo yenye imefanyika hapa leo, si mapolisi na wako na bunduki. Sasa mtu kama mimi naweza toka saa hiyo? Sasa usaidizi ni CCTV.
Chini hapa waliua professor, lecturer. So hii area sio area yenye security ya inji waone ni area ingine reserve, ni area yenye iko na changamoto. So ningeomba Murkomen kama waziri mkuu ajaribu kuangalia jinsi hizi maskari yenye tuko nazo area kama reserve wapewe bunduki ingine ndogo yenye wanaweza tumia kwa mambo ingine ya kufanya kazi za ziada hizi. Then ilisemekana my chiefs na assistant chief wapewe silaha. Hizo silaha wakipewa hizo bunduki itasaidia kitu kama hichi, because wakati station itavamiwa, assistant chief atatoka na bunduki yake na itasaidia.
Na nimesikitika sana kufikia saa 3 asubuhi nimepigiwa simu ya kwamba police station Ya Nalenya kumeharibika, na nimeshangaa sana kwa sababu hii police station kukuja kwake, kuna jirani ambaye aliuliwa mwaka wa 2014 na wakaaji wakakaa chini wakaongea na ikapatikana kwamba police station ijengwe mahali hapa. So, kufikia leo sasa wameingia kwa police station yenyewe na wameua maskari wetu. Kwa hivyo tunashangaa sana kwa tukio ambalo limetokea. Kwa hivyo tunaomba kwamba serikali iweze kutusaidia ili waweze kupush up, kwa sababu hii police station yetu iko tu na polisi maybe watatu ama wanne, nao ni wachache, kwa sababu hapa mahali ni reserve, na reserve wajua mambo ni mengi na uhuni pia ni mwingi.